Tokea Mikocheni bwana na heka heka. Kama unakumbuka kuna siku niliwaambia hapa kwamba kuna binti amepigwa sana na wenzie afu amechomwa na pasi.
Eh, eh.
Pasi imechomeka kwenye umeme alafu akachomwa nayo mwilini. Nilibahatika kwenda yule kumuona. Alikuwa amelazwa Mwananyamala lakini akawa ametoka yuko nyumbani, kwa hiyo nikabahatika kwenda nyumbani kwao ambako kiukweli nilimkuta yule binti anaumwa. Na wakati ule binti unajua anafanywa kitendo kile cha kupigwa na wenzie, kuna mtu alikuwa akichukua video ya tukio lile.
Mm.
Unajua mambo ya nani siku hizi, kila mtu tena hodari wa kunani, kila mtu mwandishi wa kushuti, basi na simu zetu hizi aka.
Mm. Kila mtu mwandishi sasa hivi.
Kwa hiyo yani lile tukio kiukweli ni ushahidi tosha, naweza nikasema.
Okay.
Umeona eh? Kwa sababu kiukweli ukiangalia ile video ile binti anavyopigwa na wale wenzie, utasema hawa walikuwa wana nia labda ya kumuua yule binti na labda chochote kingeweza kutokea. Sema ndio hivyo tu, Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na yule binti labda ana umri wake, lakini wamempiga kiukweli. Baadaye nitaitupia tu kwenye YouTube ya Geah Habibu utaona wamemvuta nywele. Yaani unajua alikuwa amekaa chini ananyanyuliwa. Unajua umekaa afu mtu anakushika nywele mpaka unanyanyuka hivi.
Zilikuwa nywele zake.
Nywele zake, yani nywele zake mwenyewe. Kwa hiyo mtu anamvuta hivi nywele mpaka yule binti ananyanyuka kwa kutumia zile nywele. Yaani wamempiga sana na kumchoma moto tumboni pamoja na kwenye paja. Wamemwekea pasi. Sasa nilifika nyumbani kwao nikakutana na mamake mzazi, nikakutana na binti mwenyewe akiwa ametoka hospitali, yuko pale nyumbani anaendelea kuugua. Nikamwambia mama, ilikuwaje au taarifa wewe ulizipataje za mwanao kupigwa hivi?
Mimi walikuja Maria na Fatuma kwenye saa 2, walikuja hapa hapa nyumbani kwangu asubuhi Jumapili. Wakaniambiaje, tumeshamshika mwizi wetu, twende ukamuone. Mimi sawa, nikukwenda, lakini usije na mtu, njoo peke yako. Nikasema sawa. Nimekwenda, nimemkuta amevalishwa pensi. Hatukuandikisha kitu chochote, tuliongea ongea tu. Wakasema huyu sisi ni rafiki yetu, ila tunampa fundisho kwa siku nyingine. Huyu ni mwizi katuivia nini pasi na deki. Sawa, lakini sisi tunamaliza hapa hapa. Sijajua ya ndani yaliyofanyika.
Hapo umemkuta mwanao, umemkuta yuko kwenye hali gani mwanao?
Nimemkuta hali yake mbaya, na wakati alikuwa na sketi limeishia hapa. Sasa baada ya hapo tukaongea ongea, sema sisi huyu tumeshamalizana naye, kwa hiyo hapa tunaondoka tunaenda nyumbani. Hapo tukaondoka. Fatuma akasemaje, namvalisha dera hili atoe, alafu wewe hapo ukiondoka, ukiondoka huyu mgonjwa niachie mimi, huko nyumbani kwako kuna watu wengi watakuja jioni. Nikaambia hapana, haiwezekani.
Mwanao mwache sasa.
Mimi siwezi kumwacha mgonjwa wangu wakati ana hali kama, lakini sijayajua ya ndani.
Hapo ulikuwa hujamuona kama kaumia.
Mwanangu hakuniambia kuwa kusema mama nimeumia. Basi kuja kufika hapa, hebu kwanza kuja kunifunulia mwanangu, kwa kweli nilizimia na niliumia sana. Tuone moja kwa moja nikamchukua mpaka Oysterbay polisi. Polisi kumwangalia, mama huyu peleke Mwananyamala.
Umeona, akamchukua mwanae akampeleka Mwananyamala, lakini anasema wakati anamchukua mwanae kule kituoni walipomuita kwamba njoo mchukue mwanao huku na hivi, walikuwa wanaongea maneno kwamba sheria ya mwizi ni kupigwa na kuchoma moto na kuuliwa. Yale mama wanamueleza mwenyewe
Na sheria yake mwizi kumfanya nini? Kumchoma moto au kumuua. Nikasema sasa nyinyi mnapompiga hivi mnategemea nini? Mwizi akiiba anauawa, lakini sikuyaona ya ndani yaliyofanyika. Naona mpeleka Mwananyamala siku hiyo, lakini hali yake ilikuwa mbaya.
kwa kipigo. Lakini pia alikuwepo mama mdogo ambaye na yeye walienda wote kumchukua huyu binti na mama yake, ambaye mama mdogo anasema kiukweli wakati wanamchukua pale polisi kwenye kituo kidogo ambacho alikuwa amepelekwa binti yao, hawakumuona kama ndani alikuwa na majeraha ya kuunguzwa na pasi, kwa sababu alimvalisha dera. Kwa hiyo wamemchukua na rudi naye nyumbani, wakajua majeraha ni yale ya kawaida tu ya kumchapa fimbo na kumuumiza umiza usoni.
Mm.
Anasema hata polisi wenyewe wana uhakika kabisa kwamba yale majeraha ya moto hawakuyaona kwenye kile kituo kidogo.
Lakini binti yetu hakusema kwamba mimi mama, lakini nimechomwa pasi ya umeme. Sisi tulichoona ni majeraha tu ya usoni. Sisi tukaona kwa sababu ni fimbo katika purukushani ya nini ya kumburuza. Sasa tulipofika pale tumeondoka naye, hii hakutueleza. Kwa sababu baada ya kumwadhibu na kumchoma pasi ya umeme, walichukua dela wakamvalisha kupoteza ushahidi. Mimi nimemkuta amevaa dela. Ila ninasikia majirani wanasema akiwa anapigwa alikuwa na pensi na blouse yake. Ndio maana katika shooting, katika nani anaonekana kwamba video anaonekana ana kipensi. Tukaonyeshwa majeraha, kweli tulisikitika sana. Tukaona hichi ni kitendo cha mauaji. Tukamuuliza ni nini kilichofanyika mle ndani. Akasema ni pasi ya umeme mama. Nani? Ndipo alipotutajia watu wanne.
Walimchoma. Nikamuuliza ilikuwaje? Akaniambia kwamba nilipofika pale wale mabinti walikuwa hawapo. Mama yao ndio alinifungia mlango, akawapigia simu Habiba na mwanae Maria. Walivyokuja pale wakanifungia kwa ndani, ndipo walipoanza kunipiga. Fatuma ananichoma na pasi, Maria ananipiga, mama yao ananipiga, mzazi mama wa Habiba. Ndio kilichotendeka pale.
Umeona
Mama mzazi naye kaingilia.
anavyosema, lakini mama mzazi pia nilimpata.
Tutamsikia naye.
Tamsikia. Sasa nikarudi kwa mgonjwa mwenyewe Ana kutaka kujua ilikuwaje, aliwaibia kweli au kitu gani kilitokea mpaka wakamfungia na nilikuwa na kumpiga walivyompiga.
Mimi sikio niko napita na safari zangu, wakaniita Ana, Ana njoo. Mimi nikaenda kwenda ndani, kaniita ndani, wakanifungia mlango, wakaanza kunipiga. Wamenipiga na mafimbo, wamenipiga na mawe, wamenipiga, wakachukua pasi ya umeme, ndo anamwambia nanili Fatuma, anamwambia shika Maria pasi, wanaweka kwenye umeme, wanakuja wanaanza kuniunguza. Wananipiga, wananipiga, wananipiga na mawe, wanachukua nini miko, wananipiga. Wachukua ile pasi, wakaichomoa hivyo, wameanza kunichoma, wakachukua na ile deki, na hii ndio itakao ushahidi wako, twende. Wakachukua vile vitu, wakaanza kunishikisha kilazima, wakanitoa nje, wakaanza kunipiga hivyo hivyo. Wakanipeleka mpaka wapi? Mpaka kituoni. Mahabusu mimi kiukweli sikuhojiwa chochote tu, na ni kwa sababu nilikuwa nimepoteza fahamu. Baadaye mama akaja akanalazimisha kula kula, nikamwambia mimi siwezi kula. Baadaye ndo nikaitwa toka toka, ndo nikatoka na nani na afande. Lakini ile kutoka mimi sikuhojiwa wala siku nini. Zaidi ya mimi wakanichukua na wakanirudisha nyumbani.
Au na hao.
Mama na mamangu mdogo wakanichukua wakanirudisha nyumbani. Walikuwa tumeniona majeraha haya, lakini hawakujua kama majeraha nini ya moto. Ndivyo hadi nyumbani mimi ndo nikawaonyesha, nikamwambia mama wamenichoma na pasi hivi na kunishikisha vitu. Wameniambia kama mimi nimefanyaje, nimeibia, na mimi sikufanyaje, sikuaibia. Maria ana ugomvi na nani? Ana ugomvi na bwanangu, na mimi kwa sababu sifanyaje, lakini Maria anaita bifu na mimi, mimi sina bifu naye. Ndio ilikuwa hivyo.
Ile kuongea na huyu binti nikamwambia, lakini wewe hukuwa umewaibia kweli wenzio mpaka wakafanya hicho ulichokufanyia?
Ndio.
Hapana, mimi sikuaibia.
Wewe ukae huko nasema.
Mimi sikai huku, mimi nakaa Mbagala. Nimekuja kumwangalia mtoto na mama.
Ile ni watu ambao unawafahamu na ni marafiki zako.
Kama huyo Fatuma nimemlea mtoto wake wapi Mwananyamala, na yeye ndo ananipiga mimi kwa kishindo, ananishika hadi nywele, ananivuta hivi. Nikamwambia mimi mwanao nimemlea miaka kibao, piga ndo alikuwa ananivuta nywele hivi kichwani. Na huyo Lema wamekaa sana chumba hiki unachokiona. Wao kwa wamepanga chumba hiko hapo, chumba kimoja cha kwa baba. Walikuwa wanakaa familia nzima. Lema alikuwa anakaa chumba hiki tangia utoto Lema. Lakini walichonifanyia ndo hicho.
Kwa hiyo kulikuwa hakuna watu ambao watu walikuwa wanakutetea wakati
Walinifungia mlango. Walinifungia mlango.
na walikokupigia ni huko huko kwao. Umesikia maneno? Na wamempiga na mawe na fimbo, vyote wamempiga.
Tunamsikia.
Kwa hiyo pasi kama hivyo wamechomeka kwenye umeme, wamemchoma mwilini.
Pasi.
Kwa mama akawa anasema anaomba jamani serikali ichukue hatua kwa hili.
Mimi hapa nachoomba serikali ichukue mkondo wake. Mimi zaidi ya kuongea hapa sina, na hapa nilipo najisikia uchungu sana, kwa sababu huyu mtoto nimemzaa kwa shida. Leo hii anakuja kuonekana kwa hali kama hii. Kweli sheria, naomba serikali ichukue mkondo wake. Sijui na mpaka sasa, na mtu ana mishono miwili, leo mnamchoma pasi, kweli halali tumboni, eh? Na haya yote kwa sababu hakuna mtu anayeona, ndio maana wanafanya vitu kama hivi.
Hizo tabia unasema kwamba za wizi ameiba, mwanao anazo au ndo kwanza?
Mimi mwanangu nakaa naye mwenyewe, nimemtoa tumboni kwangu miezi 9. Amekaa humu ndani, kila kitu humu ndani kipo. Sijawahi kumsikia hata siku moja anaiba. Mimi kama akitaka kitu nampa mimi, au akitaka kitu baba yake wa kufikia nampa. Laiti kama ingekuwa mwizi ningemtambua mimi mwenyewe. Lakini mimi hichi kitendo tu cha kunifanyia mwanangu sijakipenda kwa kusema kweli. Leo unamshikisha pasi unamwambia umeiba kweli? Bora angekuja kuniambia kusema njoo nilipizie vitu vyangu. Leo anamshikisha deki anasema nimekukomesha.
Umeona eh? Sasa ikabidi twende nyumbani kwa kina hao ambao ndo wamefanya hilo tukio la kumpiga huyu binti. Kaenda, bahati mbaya tukakuta hawapo, kumbe mtu alikuwa ameshikiliwa na polisi. Tukamkuta mama mzazi, mama yao mzazi na hao wadada.
Hiyo kuambiwa kujua najua, nimesikia lakini sikuwepo.
Baadaye ulivyouliza labda wanao imekuwaje?
Nilivyouliza kanielekeza, kaniambia kuwa hivyo hivyo Kulitokea tatizo hivi na hivi, lakini sikuweza kuelewa chochote cha maana.
Wenyewe alikwambia amefanyaje?
Aliingia ndani, alichukua TV nini deki pamoja na pasi.
Alikuwa anaiba. Kwa ndo akampiga.
Ndo akaamua kumpiga.
Fatuma yeye kwa?
Fatuma sio ndio yuko ndani.
Au wengine sio nani?
Hao wengine kwa kweli sijui, hao wameenda kule wawili.
Walikuwa ndani wawili.
Wengine mimi siwaelewi kwa sababu mimi nilikuwa sipo. Siwezi nikasema fulani na fulani. Mimi nilikuwa sipo. Ila askari walipokuja kuwachukua wamewachukua wawili kwa macho yangu nimewaona na ndio wako huko ndani.
Na huyu ndo mjukuu. Mamake ndo yuko ndani? Mamake ndo Fatuma au mamake?
Fatuma mwanae ndo huyu.
Okay.
Ndio hicho, kama ningekuwepo hayo yote asingetokea. Mimi sikuwepo. Yaani sielewi chochote. Narudi na kutatu ameshalianzisha la kwa mimi sielewi.
Mama anasema yeye hakuwepo kwenye tukio na anasema kama angekuwepo basi hayo yote asingetokea. Lakini kiukweli wamempiga haswa yule binti. Kuna video ukiingia baadaye kwenye YouTube channel yangu utaona, ukiingia kwenye Instagram utaona jinsi walivyokuwa wakimpiga huyu msana na kumdhalilisha. Maana unajua kuna wakati mwingine mpaka
Wamemdhalilisha kwa sababu kile kipigo mpaka wamemvua nguo na hizo uwezo.
nguo mpaka zimetoka huku juu akawa yuko wazi. Lakini yani wamempiga kile kipigo cha uwezi kusema hao walikuwa wanamfunza, walikuwa wanataka kumuua.
Kabisa.
Kile kipigo cha mbwa koko kile. We.
Maana unajua kuna kipigo kingine wewe anashikishwa adabu, unaelewa eh? Lakini kuna kingine hao wanataka kuua. Ndio jinsi ambavyo walikuwa wamempiga. Kama hivyo wamechomeka pasi. Lakini pia watu waache kujichukulia sheria mkononi.
Hiyo ndo shida.
Umeona eh?
Ila pia alichokisema Sostene vile muhimu wakati mwingine wazazi, kwa mfano mtu akiambiwa, kwa sababu sisi ukweli hatujui. Si ndio? Si bado mambo hajasema.
Mwenyewe anasema, yeye mwenyewe anasema hapana, hajafanya, hajaiba.
Mwenyewe anakataa ehe.
Umeona eh? Lakini ndio hivyo wao wanasema ameiba, lakini sehemu za sheria zipo, mwizi anapelekwa polisi.
Timilai Shemalamba anasema kwani sheria gani inasema anaiba auawe? Sheria ichukue mkondo wake.
Kabisa.
Ehe. Na anasema pole sana kwa huyo mtoto, inauma sana hivi mtoto wa mwenzako mfanyie hivyo, tunaomba sheria ifate mkondo wake. Anaitwa Bundala Rupia akiwa anatokea Isaka.
Sheria ifuate mkondo wake kwa kweli.
Basi.
Hata
Kwa hiyo mpaka dakika ya mwisho wale watu ndo hujapata wako ndani au walishatoka?
wametoka, nasikia wamepata dhamana jana, sijui wametoka. Wapo huko nje kwa dhamana. Bado sijawapata.
Wanajuta.
Mwisho wa siku unaona hata kama wao walikuwa na haki kweli wameibiwa.
Hata kama wana haki unakuwa unaikosa eh.
Lakini ndo ameshamjeruhi mtu, hali yake sio nzuri.
Majuto ni mjukuu.
Na angekufa sasa tunasema mengine.